Useme tunakutoa mkono wa kulia wa kushoto.
Kasema mguu na mtani.
Sasa hivi kasema mguu. Baba.
Panga lipo tayari.
Wanikate na serikali isingilie. Ila mimi naombi, naweza nikaongea.
Ongea.
Nilikuwa ninasemaje? Nilikuwa namuomba Hamisa Mobetto, ni mzuri. Mashallah, duniani ni wasita kwa uzuri. Kwa sasa hivi Wasita kwa Ni wasita kwa uzuri.
Duniani ni wangapi? Hamisa Mobetto.
Wote waliobaki wanawake wote ni wabaya, Hamisa peke yake. Nilikuwa nasemaje? Naomba Hamisa kwa sasa hivi mwachie Aziz Ki. Ligi zinaanza. Usianza kumpa marabudafu, ukanyonya vitu vingine ambavyo vitaliki. Aziz Ki atashindwa kucheza mpira.
Ananywa nini?
Anaweza akanyonya nyonya na nini kwenye pua akaleta leta huku. Aziz Ki atachanganyikiwa uwanjani, atashindwa kucheza mpira. Hamisa Mobetto, nilikuwa nakupigia magoti Baba Rabiat. Naomba kwanza sasa hivi Aziz Ki mwache kwanza kwa muda acheze ligi ili aje amfunge koro. Huyu simpe mapenzi. Ubaya ubwela, kifua cha kufutia mafua. Alafu saa 8 usiku wana Yanga jitokezenu, tunakuja kufagia uwanja hapa kutoa zile taka
kama kawaida yenu, mlifagia uwanja mkampiga Belouizdad goli nne.
Ila nilikuwa naomba Watanzania wote kwa walioyafanya injinia, wote Watanzania tupigwe chata ya injinia kwenye kichwa.
Hapo naona Chama, wakati Chama ulisema Chama analendemka.
Chama alivyokuwa Simba alikuwa amebemendwa, alikuwa anaonekana babu. Baada ya kuja Yanga, Chama alivyokuwa Simba alikuwa kama kamebendwa. Alikuwa anaonekana wanamnyima msosa wa mpira. Alikuwa kaisha, alipi mshahara. Alivyokuja Yanga kwanza katafutua demu. Cha pili kala mchosi, kafanya mazoezi. Sasa hivi kawa Chama duniani ni mchezaji wa pili kwa ubora, wa kwanza Ronaldo. Sasa tarehe 8 Simba Chama sipowafunga, naomba mchukue spoko mtoboe macho yote atoke.
Sikia tata
Kweli.
Anasema
Unasema tukutoboa wapi kwanza?
Narudia tena. Kwa mazoezi ambao Chama kayafanya da Young Africa, ubora ambao Chama anaotafikia anafundishwa na robot, kala chakula kilo 5, Chama kawa bora, anaonekana na miaka 22. Chama asipofunga Simba tarehe 8, washabiki wa Simba ambao mnasema ubaya ubwela, ubaya muufanye, Baba Rabi ati mtaponiona na serikali isingilie, mchukue spoko mweke kwenye moto, muipepee hiyo spoko. Iwe ya moto we. Iwe nyekundu, mpulize moto.
Ngoja kwanza Oh.
Alafu ngoja basi.
Ngoja kwanza.
Alafu munitoboe macho, mkinge yale maji ya macho muyapeleke kwa mke wangu Mama Rabi, akimwambia haya macho ya mume wako anaokutazama kwenye mambo yale. Na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inayotuletea amani mpaka leo inatuletea amani. Tangu tuzaliwa hatujui vita, tuvijui, inatupenda, inatulea, tunalelepa vizuri. Ikifika pale ikikuta tunatoa macho. Hilo swala isiri.
Umesikia Tetamura? Umesikia Tetamura anaposema?
Bwana, tupatie location kwanza, tutakukuta wapi?
Mimi mtanikuta kwa William Koro. Nakaa wapi? Nakaa Kinyerezi kwa William Koro.
Huyo na kama Nzese bana.
Bwana wewe. Weza.